Wengine mnalalamika kwa sababu mnakula mlo mmoja, mimi nakula mitatu. Mimi shida yangu ni kwamba mimi natoka Kagera kule. Zamani wakoloni walikuwa wanaweka DC na PC, yani wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, lakini wale walikuwa wanawekwa pembeni mwa wakuu wa jadi, viongozi wa jadi. Sijui mnaelewa viongozi wa jadi, maana walifutwa na Nyerere. Kwa hiyo inawezekana wengine hamwakumbuki. Mimi nawakumbuka kwa sababu mimi na miaka 72, licha ya kwamba natembea kilomita nyingi tu tangu nianze kutembea. Hawa viongozi wa jadi walikuwa wanaitwa kwa Kiingereza Native Authority, hiyo ambayo siku hizi mnaita TAMISEMI. Yaani hiyo TAMISEMI ni Native Authority yani. Yaani ni viongozi wa jadi. Tatizo la TAMISEMI ni kwamba yaani ni viongozi wa jadi waliochaguliwa na kiongozi mmoja tu wa jadi. Huyo anayechaguliwa au anayotangazwa na tume kwamba amechaguliwa. Kwa sababu katika Tanzania mtu anayetangazwa huwezi kujua kama ni kweli amechaguliwa au hapana, maana huwezi kuhoji mahakamani kama Kenya pale. Ukioji walau unaweza kupata taarifa kama ni kweli kula hapa Morogoro zikuwa hizi na hivi. Kwa hiyo mimi naandamana kwa sababu nina hasira kwamba hii katiba inayoniruhusu kuandamana naipenda na wala sihitaji ya ruksa ya mtu yoyote kuandamana. Tunashirikiana tu na rafiki zangu hawa ambao tumepigika wote polisi kuweka nafasi kusudi niwe na haki yangu, si ndio bana? Kwa sababu hata na rais ambaye ana haki ya kupita na kuwekewa ving'ora, na yeye ana haki ya kuwekewa ving'ora, alafu sisi tunakaa pembeni, si ndio? Na sisi mara moja moja na sisi tunakuwa kama rais. Yaani polisi wanaweka ving'ora vya kuzuia na sisi tunyoshe na sisi, si ndio bana? Na polisi nafikiri watakuwa wanakumbuka hiyo. Yaani sisi wananchi ni mara moja moja. Yaani wakati wa maandamano ndio na sisi tunachukua barabara. Hiyo ndio tumepewa na katiba, hatujapewa na mtu. Nimemsikia mwanangu mmoja yuko kwenye chama kile cha zamani nilichokuwa zamani. Eti anasema eti Tundu Lissu awe na shukurani. Kwa nani? Yaani kwa nini hii kuandamana mimi nimepewa ni shukurani kwa mtu? Huyo mtu amekuwa Mungu. Yaani kupumua nitoe shukurani kwa mtu kupumua. Hiyo ndio viroja vya Tanzania. Mimi ndio maana naandamana. Yaani hata hao jamaa wa Chadema wasingeweka nafasi hii ya kuandamana, mimi ningeandamana peke yangu. Lakini tunashukuru Chadema bwana, mmetupatia nafasi ya kuandamana. Kuna kijana mmoja anasoma hapa nani SUA, nilikutana naye kwenye basi jana. Nikamwambia wewe utakuwa kwenye maandamano. Akasema haya mambo ya siasa. Nikasema aise, uko chuo? Yaani wewe uko chuo kabisa. Nikamwambia unajua ibara ya 20 ibara ya 20 kifungu kidogo cha kwanza kinakupa haki ya kuwa na dukuduku, ukakusanyana na wenzako mkatangaza tuna hasira. Hiyo ni haki yako. Na mkiwataarifu polisi, polisi wana clear the way. Sio bana, kama wanavyomfanyia rais, yani na wewe unakuwa kama rais kidogo. Sio bana, yani na wewe hilo watu wanakuachia nafasi. Kwa hiyo mimi nilitaka kusema jambo moja tu kwamba sisi tulioandamana tunawashukuru Chadema kwa kuweka hii uratibu wa kuandamana sisi wote wenye mambo mbalimbali tunayoandamana nayo. Kuna wengine wanaandamana hawana ajira, wengine wamemaliza vyuo hawajaajiriwa kwenye shule, yani kufundisha, wakati wana vyeti vya kufundisha, na shuleni kwenye mashule hakuna walimu. Lakini hela ya mabango ipo. Hela ya kuajiri watu haipo. Hela ya kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya rafiki zangu hawa polisi haipo. Lakini hela ya mabango mazuri barabarani. Kwa hiyo tunaandamana kwa sababu hiyo katiba ambayo inanipa uhuru huu na wewe uhuru huu sio mtu, vile vile ina mapungufu mengi. Na pungufu moja ambalo mimi nitazungumza kusudi nimsikilize mwanangu hapa, ni ile ya kutawaliwa niliyoanza nayo, kwamba zamani kulikuwako watawala wa jadi au viongozi wa jadi, vyovyote utakavyotaka kuwaita, walikuwepo. Waingereza walipofika, Wajerumani walipo, wakawatumia, wakawawekea ma DC na ma PC, si ndio bwana? Wakawa wanawachunga hivi, yani wanaweka mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuwachunga, na ndio maana eti wanaitwa Nani wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, sio wenye, yani mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, sio mwenyekiti wa maendeleo, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, yani analinda, yani hawa waliowekwa na huyu yule mtawala wa jadi wa taifa, kama wanafuata mambo yake. Juzi nilimsikia rais anamwambia Makonda, nimekutuma Arusha kwa mambo yale tuliyozungumza. Yaani kumbe anaenda kule kwa mambo ya yeye. Mimi tatizo langu ya nchi hii ni hilo, ndio yani hata hawa jamaa Chadema wasingeweka maandamano, mimi ningeandamana peke yangu. Haiwezekani miaka zaidi ya 60 tuna yani utawala wa jadi tumefuta, sawa, basi tuweke utawala unaochaguliwa. Unanielewa? Ngazi ya kijiji tunachagua, si ndio? Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuchagua, si ndio? Kata, tarafa, wilaya, mkoa, wanawekwa watu, yaani wanateremshwa watu ambao hatujachagua. Yani hiyo mimi inanikera, na mimi nafikiri wanawake wale ambao wako kwenye vikoba vikoba hivi, wewe umewahi kusikia wale wanawake kwenye vyama vyao wanavyokopana kopana? Umewahi kuulia wanadhulumiana? Hapana, kwa sababu wanachaguana, wanakutana kila wakati, hawaletewi mtu kutoka juu. Hivi hivyo vikoba vya wanawake, hebu weka nafasi kwamba mwenyekiti wa kikoba chenu achaguliwe na rais, uone hela itakapoliwa. Kwa hiyo mimi naomba niachie hapa kusudi nimsikilize mwanangu Tundu Lissu. Mimi nakaa hapa karibu, yani Dar es Salaam na Bukoba ni karibu tu, yani Sireli imekuja, tutaonana siku nyingine. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa. Naomba sasa nimkaribishe.